Wakitoa shukrani zao baada ya kupatiwa mafunzo hayo huko katika ukumbi wa Baraza la Mji Chake Chake, wamesema mafunzo hayo wanaamini yatakuwa chachu ya kuongeza uzalishaji pamoja na kusaidia kuondoa matatizo yanayowakabili.
Tutayafanyia kazi vizuri sana. Naamini sana kwamba sisi ni mafunzo ambayo yametunufaisha sana. Tutaondoka hapa tukiwa tumeweza kutatua changamoto muhimu sana za kimaradhi, za kiuzalishaji kwa ujumla.
Tuanzisheni jumuiya zetu kila wilaya, ili hizi zitatusaidia kujadili matatizo yetu, kujadili matatizo yanayotukabili kwenye ufugaji wa kuku.
Baadaye training kuendeshwa hapa walizonazo wafugaji, pengine taasisi zetu ndogo, taasisi zetu kama wao Grains Council, tunauliza watatusaidiaje kututoa pale tulipo na kuelekea sehemu nyingine.
Afisa mdhamini Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Pemba, ndugu Hakimu Voisheni, wakati akifungua mafunzo hayo ya siku moja, amewataka wafugaji hao kujitoa na kuwa tayari kufikia malengo kwa kuthamini mafunzo wanayopatiwa, ambapo mkufunzi kutoka shirika la nafaka la serikali ya Marekani ameahidi kuunga mkono juhudi za wafugaji kwa kuendeleza kielimu.
Kwamba lazima tuwe tayari kujiendeleza, lazima tuwe tayari kujituma, lazima tuwe tayari kuwa na malengo ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu ili kuweza kufikia mafanikio yetu. Sidhani kwamba nyote humu mtaweza kuendelea kwa wakati mmoja, lakini pia nasema kwamba naomba sana nusu yetu sisi humu tufikie yale malengo ambayo serikali na hizi taasisi imeyakusudia.
Tumegundua kwamba tasnia ya kuku Pemba bado ni changa, lakini inakuwa, wafugaji wa hapa wa Pemba wana mwamko. Kwa hiyo wanahitaji uelewa, wanahitaji elimu ya kutosha ili waweze kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Sisi kama baraza tumeona sasa ni muda wa sisi wa kuja kuanza kufanya kazi nao. Tumewaahidi tutakuwa tunakuja mara kwa mara. Tumewaahidi tutazungumza na idara ya mifugo kule Unguja.